Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakukaribisha ndugu mpendwa popote unaponitazama na unaponisikiliza. Ni neema kuu sana kuweza kukuletea neno la Mungu, na ninaamini utaweza kushare jinsi unavyoangalia ujumbe huu wa Mungu, ili kwamba na watu wengine waendelee kujifunza na kuyapokea maneno ya Mungu, maana huu ni wakati ambao tunahitaji neno la Mungu. Anayekuletea ujumbe huu ni Edmond Obedi, na nikusihi sana kama ni kwa mara ya kwanza uweze kushare ujumbe huu. Sio kwa nia mbaya, sio kwa nia ya kujitafutia watazamaji na wasikilizaji, lakini mimi ninaamini kwamba huu ni wakati mzuri kwamba ambao sisi kama binadamu tunahitaji kujifunza neno la Mungu. Maana kwa maisha ya sasa watu wanaonekana sana kuyaweka mambo ya Mungu kando kabisa na mambo mengine wanayojishughulisha nayo katika maisha ya kila siku. Na ndio maana kupitia neema ya Mungu nimeweza kuwepo mahali hapa ili kwamba nikuletee neno la Mungu. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini tutaendelea kukua pamoja katika kujifunza neno la Mungu, na ubarikiwe sana. Mpendwa katika Yesu Kristo, nakwambia kwamba hizi ni siku za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati hatari sana. Unavyojua hata we mwenyewe popote pale ulipo unaweza kuona jinsi watu wanavyomwacha Mungu, wanavyoasi, wanavyoona kwamba mambo ya Mungu ni mambo ya kizamani, ni mambo yaliyopitwa na wakati. Tunavyoona hata wale ambao wako katika Yesu, ambao washampokea Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bado wanaishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Na ndio maana katika ujumbe huu wa leo nimekuletea ujumbe ambao uko simple kabisa. Ni ujumbe ambao unasema, je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu? Ni ujumbe unaokuuliza wewe na mimi. Je, matunda yetu yanakubalika mbele za Mungu? Maana tunachokifanya katika dunia hii sio kuwapendeza na kuwafurahisha wanadamu wengine, bali ni kumpendeza Mungu, maana ndiye aliyetuita, aliyetuinua, aliyetutoa katika giza akatufikisha hapa tulipo. Nami naona ni jambo jema sana kunipa nafasi hii ya kuweza kukuletea neno la Mungu kupitia njia hii ya YouTube. Na Mungu azidi kukubariki. Na tutaenda kujifunza kutoka katika maneno ya Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, tutaanza na mstari wa 15. Tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7, tutaanza mstari ule wa 15. Lakini swali letu ambalo tunajiuliza hapa ni kwamba matunda yako wewe unayemtazama, unayenisikiliza kama Mkristo, mtu ambaye unasema kwamba umeshakata shauri ya kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakuuliza swali hili. Je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu au yanakubalika mbele za wanadamu? Maana walio wengi wetu siku hizi tunafanya mambo katika ufalme wa Mungu. Tunafanya ili kwamba tupate thawabu kutoka kwa binadamu wenzetu, ili kwamba tuonekane kwamba sisi ni bora kuliko. Na hiyo ni hatari sana kwa maisha ya Mkristo yeyote. Na ndio maana nimekuletea ujumbe huu kadri ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Nami niamini unaponitazama, unaponisikiliza siku ya leo, haunisikilizi kwa sekunde chache na kuishia hapo na kusema huu ni ujumbe ambao ulishapoteza muda na kupoteza wakati. Nakwambia ni wakati hatari zaidi ya wewe unavyojua. Maana walio wengi wetu hasa wa Kristo, wale ambao tumesha mpokea Yesu, tunadhani kwamba sisi tayari tumesha kuwa watakatifu na tuhitaji lolote, ila tunakuja kuangalia matunda unayoyazaa katika ufalme wa Mungu ni matunda gani yanakubalika mbele za Mungu. Unamfurahisha Mungu au unafurahisha wanadamu? Unafanya kazi ya Mungu ili kwamba uonekane kwa wanadamu, ili kwamba kubariki mbele za wanadamu wengine au kubariki mbele za Mungu. Je, matunda yako ni yapi? Matunda yako ni yapi? Maana we ni mti ambao Unahitaji kuzaa matunda. Sasa tunataka kujua matunda unayoyazaa katika ufalme wa Mungu ni matunda gani? Hakika siku ya leo ni siku kuu sana, maana unapopokea ujumbe huu ni muda sio huu, hii sio injili ya kuhukumu, ni injili ya kweli ambayo inakufanya wewe ujichunguze binafsi, maana hakuna anayekufahamu hata mchungaji wako. Popote unaponisikiliza, wapendwa katika nchi za Afrika Mashariki, East African Community, mnanisikiliza vizuri sana. Mjue kwamba huu sio ujumbe wa kuwahukumu. Huu sio ujumbe ambao unakuletea haki za binadamu. Huu ni ujumbe wa Mungu, ni haki ya Mungu, na Mungu ndo wa haki zaidi kuliko watu wote. Na ndio maana ninakuletea ujumbe huu ili kwamba na wewe ujichunguze. Jichunguze mwenzangu, jichunguze siku ya leo. Matunda yako yanakubalika mbele za Mungu. Matunda yako yanakubalika mbele za Mungu au yanakubalika mbele za nani? Ni mbele za wanadamu. Wengine mnafanya tu ili mradi, wengine mnafanya kwa kuwa labda kuna kitu mnapata. Na ndio maana makanisani pamekuwa ni sehemu ya ugomvi wa kila aina. Kuna mifarakano ya ajabu sana. Kuna hali za kutosikilizana. Mtu anaposimama kiroho, mtu anapoonyesha kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu, huyu mtu anapingwa sana. Sasa mimi ninakuuliza mwenzangu, matunda yako siku ya leo, wewe kama muumini, kama mtu ambaye unakubali na umeweka imani yako katika Yesu Kristo, je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu? Lazima tujichunguze, sio kutembea tembea tu kama hatujui tunafanya nini. Huu ni ufalme wa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Kama wewe unafanya matendo ambayo hayakubaliki mbele za Mungu, ni wakati mzuri, ni wakati mwafaka kwamba wewe ujichunguze. Mwenzangu, muda huu tulionao ni wa hatari sana. Tunaona walio wengi wengi sana, kama neno la Mungu linavyosema kwamba nyakati za mwisho watu watajipenda wenyewe. Nyakati za mwisho watu watapenda pesa. Na wewe unajua ni kwa kiasi gani unapenda pesa, na wewe mwenyewe unajitambua ni kwa kiasi gani unavyojipenda. Najua kuna watu wanaotumia sentensi fupi sana ambayo ni hatari sana. Yaani kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, na hapo itakuwa ni hatari sana. Matunda yako yanakubalika mbele za Mungu. Ninakuuliza mpendwa katika Kristo, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, na ndio maana nimekwambia ni vizuri sana huu ujumbe unaposikiliza usiusikilize peke yako. Mnaweza ukaa familia mkasikiliza, kila mtu ajichunguze, afanye assessment, ajue kwamba mimi hapa nilipo kweli matunda yangu yanakubalika mbele za Mungu. Na kama yakubaliki mbele za Mungu, wakati mwingine unaweza kusema yanakubalikaje? Hata hapo ulipo wewe mwenyewe unajua umekuwa kikwazo katika watu wale wanaokuzunguka, hata ndugu zako, marafiki zako, katika utumishi wako umekuwa kikwazo, umekuwa unasababisha watu wengi kukwazika, maana wewe umejiona ni bora zaidi na hauwezi kuambiwa wala kukosolewa katika hali yoyote. Umekuwa mtakatifu wa watakatifu. Hata baadhi yenu mnajiona kama ni watakatifu zaidi ya Yesu mwenyewe. Mungu akuhurumie sana ndugu yangu, ili kwamba ujue kutembea, ujue mwenendo ulio sahihi mbele za Mungu. Na naomba tuende kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo kuanzia sura ile ya 7, tunaanzia mstari ule wa 15. Mstari huu wa 15 unasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hawa ndugu zangu, ni maneno haya ni maneno ya Yesu. Analiambia kanisa, anatuambia sisi, maana hawa hawaambiwi. Hili neno si kwa watu ambao hawajaokoka, si wale watu ambao wanaishi nje ya ufalme wa Mungu. Maana kuna falme mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Na wewe ambaye unaishi unayekubali kwamba umeshampokea Yesu, inamaanisha kwamba unaishi katika ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ambaye alikuja duniani akatufia na siku ya tatu akafufuka. Na ndio maana siku ya leo Tuko na mamlaka, tuko na mamlaka ya kushinda ulimwengu wa giza kupitia jina pekee la Yesu Kristo. Sasa wanatuambia kwamba wapo manabii wa uongo, na hawa watu wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, wanavaa mavazi ya kondoo, hawaji kwa sura mbaya, hawaji katika vitisho, lakini wanakuja. Anaweza kuwa hata ni rafiki yako, anaweza kawa hata ni mwimbaji mwenzako, anaweza kuwa ni mtumishi mwenzako ndani ya kanisa, hapo hapo unapokaa kwenye viti vya mbele, unamuona kama ni kondoo, maana amevaa vazi la kondoo, ameficha utu wake na uhalisia wake. Na ndio maana watu kama hawa ndio wanaleta hatari ndani ya makanisa. Mpendwa katika Yesu Kristo, ni muda wa kuamka, ni muda wa kuanza kumuomba Mungu na kuyajua na kuwatambua hawa manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo hawaendi kuwahubiria watu wa nje, wanakuja kuusambaratisha ufalme wa Mungu, na ndio maana wamejificha kama kondoo. Maana sisi tunaoitwa kondoo ni wale wa tunamfuata Yesu Kristo, maana tuko kondoo na Yesu Kristo ndiye mchungaji wa kondoo. Mwenzangu, nataka ujichunguze, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu au wewe ni mbwa mwitu mkali ambaye umevaa mavazi ya kondoo ili kwamba upate kuwarudisha nyuma walio wengi. Maana wengi wenu, na kinachohuzunisha sana, wengi wenu mnatumiwa na shetani hata bila kujitambua ninyi wenyewe. Wakati mwingine mnaona mnayoyafanya ni sahihi, lakini hamjui kujichunguza kiroho chenu kimesimamaje, mnatembeaje na Yesu, unayoyafanya yanakubalika. Ndio maana Biblia inasema kwamba yale ambayo unataka utendewe wewe, basi watendee na wengine. Sasa ndugu yangu, naendelea mwenzangu mpendwa katika Yesu Kristo, rafiki yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, popote ulipo, hata babu yangu na bibi yangu, popote mlipo, haijalishi umri ulionao, haijalishi cheo ulichonacho, haijalishi wewe ni nani katika, yani una nafasi gani katika jamii. Mwenzangu, kama hautembei na Yesu, kama matunda yako hayo, matunda yako hayo, sijasema matunda, sijasema matendo, nasema matunda yako, matunda yako kama hayakubariki mbele za Mungu, ni wakati mzuri wa wewe kuanza kujitafakari mwenyewe na kuchunguza mwenendo wako. Usiwe kama mbwa mwitu mkali ambaye umevaa mavazi ya kondoo, vazi la kondoo, ili kwamba mchungaji wako asikutambue wewe ni nani. Wengine mnakuja mkitumiwa na nguvu na mwovu shetani, mnakuja kama kondoo, mnaingia ndani ya kanisa. Labda wewe ni mtoaji mkubwa sana ndani ya kanisa, lakini bado ni mbwa mwitu ambaye umevaa. Wewe ni mbwa mwitu ambaye umevaa vazi la kondoo. Unatoa sana, unatoa kama ni kikumi, kama ni sadaka. Hata mchungaji anapokuona hawezi hata kukukemea. Katika jina la Yesu ninakuamuru wewe udhihirike ndani ya kanisa. Na wachungaji muamke, muwe macho, msione kama kondoo wote ni kondoo. Kumbukeni kuna mbwa mwitu hapo ambao ni wakali sana, wanasambaratisha hao kondoo ambao Mungu amekupa wewe ili kwamba wachunge. Na hivyo ninawasihi sana watumishi wa Mungu muweze kutumia muda mwingi katika kuwa karibu na Mungu. Vinginevyo hawa mbwa mwitu wakali watakuwa wanasambaratisha kanisa. Yaani mambo ambayo yatakuwa yanatokea ndani ya kanisa na hawezi kuyaona wakati mwingine kama hauna ukaribu na Mungu. Tuendelee kusoma neno la Mungu. Inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hilo ndio swali inaulizwa. Tutawatambua kwa matunda yao. Matunda gani? Matunda gani? Wewe ni mti ambao unatoa matunda. Kwa hiyo ninakuuliza, ni matunda gani wewe? Au wewe ni hapa kama neno la Mungu linavyosema kwamba wewe unaonekana ni mti wa miiba ndani ya kanisa. Lakini cha kushangaza watu wa Mungu au watumishi wa Mungu Wanafikiria kwamba wanachuma matunda kwenye mti wa miiba, kama hapa neno la Mungu linavyosema hapa. Kuna watumishi wanafikiria kwamba wanachuma zabibu na wanajua huo ni mti wa miiba. Ni kwa nini hili linaweza kutokea? Kwa sababu tunashindwa kukemea dhambi tunazoziona katika ulimwengu huu. Watu tumekalia kuhubiri injili za kutoa na kutoa na kutoa. Tunasahau ni nini kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Alikuja kwa nini? Kwa nini alitolewa Yesu Kristo? Ni kwa sababu alikuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Na ni mimi na wewe, kwa sababu tulipozaliwa kabla tujampokea Yesu Kristo, tuna ile asili ya Adamu, ile asili ya dhambi tokanayo na Adamu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema hawa watu tufanye nini? Na ndipo pale Yesu akatumwa duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwinjilisti, wewe unayehudumu, wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa mtumishi na mchungaji wa kondoo, unawaambia nini watu? Unachojali nini unachojali hasa katika kondoo wako ni nini? Maana wengi tunatazamia ambacho tuna kifocus sana ni kujenga ufalme wetu katika kuwahamasisha watu katika injili za kutoa, ili kwamba tujichumie. Kama unataka kupata thawabu yako, kama taji lako unataka upate hapa duniani. Na ndio maana hapa neno la Mungu tuendelee kusoma, tutasikia itasemaje huku mwishoni. Neno la Mungu linasema hapa, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Nasema mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Lakini hapa kama nilivyosema, ni vigumu sana kwa watumishi ambao utumishi wao umekuwa ni ule wa kithiolojia. Tunafundishwa tuje kuhamasisha watu watoe. Hata viongozi waliopo ngazi za juu wanachotaka ni wapate pesa nyingi, wao wakae tu kama watakatifu, hawajali hata wewe unakuaje kiroho. Na ndio maana mpendwa, ninapokuletea ujumbe huu, unaponisikiliza, naitaka wewe kabisa ujue ni kipi unachokifanya, ujue mfuate Mungu katika misingi ipi, na hasa ufanye nini kila uchao. Ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Inasema kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, haiwezekani kamwe. Kama we ni mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, ndio neno la Mungu nasema. Wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo mti mbaya unazaa matunda mabaya. Sasa kwa nini watu tumewaacha watu ambao ni mti mwovu wanaendelea kuishi ndani ya ufalme wa Mungu na hatuwaonyi? Sijasema kwamba wafukuzwe, lakini waonywe na waambiwe hadharani. Ni neno la Mungu linalotoa ukweli na uhalisia wa maisha ya binadamu. Inasema hapa, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Hapa ni neno la Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama ule mti unaendelea kuzaa matunda maovu, nasema hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi na unajua unaendelea kuzaa matunda maovu, ni vema ukakatwe na utupwe motoni sasa hivi, maana vinginevyo utakuja kuwapotosha kondoo wengi. Inasema kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe uliyepewa nafasi ya kuwachunga kondoo, tambua kwamba kwa matunda yao Na ni lazima ujue matunda yao ni yapi. Ni kondoo wako ambao Mungu ameweka mikononi mwako. Nawe uliye kata shauri ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, hakikisha kwamba matunda yako yanatambuliwa na watu wote, kwamba kila mtu anaweza kujua kwamba akija na kuchukua tunda kutoka kwako, lile tunda ni tunda zuri ambalo anaweza kulila na akafaidika. Kwamba mtu akihitaji maombi anaweza kuja kwako. Sio hawa Kristo wa siku hizi ambao wamejaa ujinga wa kila aina na ndio maana wanapotoshwa kwa injili za aina yoyote. Watu hatujui kuomba, watu hatujui hata neno la Mungu linasemaje, hata hatutumii muda, hatujatenga muda wa kusoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia tunaweza kuomba lolote tukiamini kwa jina la Yesu na tukiamini kwamba chochote tunachokiomba tunakipata. Sasa wewe kwa nini hivi leo unatoka hapa, unatoka kanisa moja unaingia kwa lingine, unaanza kuwahukumu wengine, oh, yule mtumishi sio wa kiroho. Sasa wewe umesimamaje? Matunda yako ndio tunauliza, yanakubalika mbele za Mungu? Yanakubalika mbele za Mungu? Tuendelee kusoma neno la Mungu hapa wapendwa. Inasema hapa, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wapendwa, wapendwa katika Yesu Kristo, ninawasihi sana. Ni neno la Mungu linasema hili neno haliwaambii watu walioko nje ya ufalme wa Mungu. Ni neno linalo tuambia sisi tulio katika ufalme wa Mungu, ambao kila siku tunasema Bwana Bwana. Inasema hapa inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika. Je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu? Ndio maana tumekuletea ujumbe huu unaosema, je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu? Unaposema Bwana Bwana Bwana, unao uhakika kwa 100% kwamba unaweza kuingia mbinguni endapo Yesu atashuka hii leo, wakati saa hii unaposikiliza ujumbe huu. Na ndio maana mpendwa nakwambia ni wakati hatari sana kama haujatambua hilo, ni wakati hatari sana. Maana hapa hajawaambia wale ambao bado wapo katika ufalme wa giza, anatuambia sisi kama sisi. Maana hata mimi mwenyewe ninajichunguza mwenyewe, ninajiuliza swali hili, je, kweli kweli hapa ninaposema Bwana Bwana, ninapokuletea hata ujumbe huu, Yesu akija niko tayari kunyakuliwa? Kwa hiyo hapa nasema wazi kabisa kwamba si kila aniambiaye asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Anasema kitu ni hiki, matunda yako, na matunda yako ni kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni, ndio matunda yako. Je, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu, mpendwa katika Yesu Kristo? Na kama unajua hayakubaliki, nimesema kwamba wewe mwenyewe ndio unayejitambua na hakuna mtu mwingine. Hata mchungaji wako hawezi akakutambua vizuri, lakini wewe mwenyewe hata unajua unaponisikiliza ni kipi umefanya hata siku iliyopita ya jana au hata leo asubuhi, sijui unanisikiliza muda gani, lakini wewe mwenyewe unajitambua. Jiulize saa hii, maana ni kama unajua kwamba kweli Bwana Yesu akija leo hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni, maana hujatenda mapenzi ya Mungu. Maana wengi wetu leo tunayatenda mapenzi yetu, kitu ambacho hakiendani na mapenzi yetu tunaona kwamba hakifai, ni kitu cha kizamani. Na ndio maana nakwambia katika jina la Yesu, wewe uliye katika msimamo huu wa kuyatimiza mapenzi yako na huyatendi mapenzi ya Mungu, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba utauona ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu linasema hapa mstari wa 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Yaani mpaka wanadiriki kumuuliza Yesu, Bwana, hatukufanya 1, 2, 3, tumetenda miujiza, tumetoa mapepo katika jina lako. Na wapo, na ndio maana manabii wa uongo wamejaa siku hizi.
Na neno la Mungu linatuambia watakuja kwa jina la Yesu. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tuzipime kila roho, sio ukubali tu kwa kuwa ametenda miujiza. Na wengine hata leo mnauziwa maji ya upako, mafuta ya upako, sijui vitakataka vya kila aina. Kwa nini? Kwa sababu hamsomi neno la Mungu. Neno la Mungu. Tunapozivaa silaha za Mungu, ni neno la Mungu hili hapa. Ni neno la Mungu. Kama hujui neno la Mungu utapotoshwa, penda usipende. Na ndio maana hata kwenye utumishi wako una confusion nyingi sana sana. Wakati mwingine unashindwa hata ufanyeje au usimameje. Unaona kama kazi ya Mungu imekuwa ni mzigo mkubwa. Kumbuka kazi ya Mungu ni inatakiwa iwe furaha. Japo unaweza kuwa unapitia mateso na majaribu na nini. Kumbuka Mungu ni muweza wa yote na Yesu alishashinda. Kwa hiyo lazima na wewe uwe mshindi katika hali yoyote unayoipitia. Simama imara, simama imara. Wakati mwingine inaweza isiwe rahisi, lakini ukisimama kwa ujasiri na imara, ukijua kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Maana kumbuka, vita vyetu sio vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa roho ndio vita vyetu vinapigwana. Tunapiganaga vita vyetu katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana wewe ukianza kupigana kimwili tayari umeshashindwa 100%. Maana mtu mwana wa Mungu haupigani vita katika ulimwengu wa kimwili wa nyama huu tulionao, bali ni katika ulimwengu wa kiroho. Tuendelee kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi sana kwamba mjichunguze, jichunguzeni matunda yenu, matunda yenu. Unayatimiza mapenzi ya Mungu au wewe unafikiri kwa kuwa unatenda hapa ndio neno linasema wewe unajiita nabii, unajiita mtume, sijui unajiita nani, na unatenda miujiza inaonekana. Na ndio maana wengi watapotoka. Kizazi hiki mnataka ishara, ishara tu ndio ukishaona ndio unaamini. Wewe ukishaona hakuna haja ya kuamini, maana umeshaona. Hiyo sio imani. Imani sio ya kuona na macho ya kimwili, bali tunaona katika macho ya kiroho ndio tunaona kwamba Mungu yuko kazini siku zote. Maana hata wewe hiyo pumzi ulionayo sahihi lazima utambue kwamba ni Mungu aliye ndani yako, ni kazi ya Mungu, ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe macho sana, maana wapo manabii wa uongo, wapo wanaofanya miujiza na ishara katika jina la Yesu, lakini neno la Mungu linatuambia hapa, hawa watamuuliza Bwana, hatukufanya 1 2 3 tukitumia jina lako? Na ndo atawaambia, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kumbe hawa wamekuwa wanatumia neno la Mungu, neno la Mungu kabisa. Wanatumia jina la Yesu kutenda miujiza, kutoa pepo na miujiza ya uponyaji inatendeka. Lakini siku ya mwisho hapa Yesu anasema atawaambia dhahiri, sio kuwaficha, wazi wazi anawaambia tokeni, tokeni. Na ndio maana takiwa watu tuwakemee, watumishi wa Mungu, kemeeni uovu unaoendelea. Wafundishe neno watu wa Mungu, kondoo mlionao, wapeni neno la Mungu, walijue na waliweke ndani yao, sio vichwani. Ukijua kichwani utapotoshwa, maana filosofia zilizopo ni nyingi. Kwa hiyo wapendwa, naomba uendelee mpendwa katika Yesu Kristo, endelea kutafakari na ujiulize, matunda yako yanakubalika mbele za Mungu? Je, miujiza unayoitenda inakubalika mbele za Mungu? Unapotoa pepo, unapotabiri, unapo chochote unachokifanya katika ufalme wa Mungu, je, matunda yake yanakubalika mbele za Mungu? Niamini kwamba umebarikiwa, lakini nikuonye wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na ni lazima ujue na ujitafakari vizuri sana, na ujue kwamba unakubalika mbele za Mungu na kwamba unatimiza mapenzi ya Mungu na sio mapenzi ya mwanadamu. Ubarikiwe. Nashukuru sana kwa kuwa unaendelea kujifunza pamoja nami, na tutaendelea kuwaleteeni neno la Mungu Na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe milele. Amen.